Simba anatujia kutokea kule Northeast Tanzania Conference, bila kusahau Elda Mwita ambaye yeye anatujia kutokea kule South Nyanza Conference, na wote hao ni wahazini wakuu katika majimbo hayo ambayo Bwana atawatumia ama amewatumia kuwa mbaraka kushikilia kitengo cha fedha na kufanya kazi ya Mungu na Injili kusonga mbele. Kumbuka ajenda namba 1 ya kanisa la Waadventista wa Sabato ni uinjilisti. Na hivi sasa msikilizaji na mtazamaji, nitakurejesha kule jukwani kuendelea na uimbaji, na mara baada ya hapo tutaendelea kuzipiga hatua na kuzikata dakika katika kuelekea katika zile dakika makini na muhimu ambazo tutazitumia katika zoezi zuri makini la ufunguzi wa sherehe hizi ama mikutano hii. Endelea kubarikiwa na ubaki na sisi.
Ndugu yangu, fanya kazi ya Bwana wakati ni mchana na mapema. Giza nene karibu linakuja, hatuwezi tena. Fanya kazi, fanya kazi, ungali mchana. Tufanye kazi, sivyo tutaangamia. Tufanye kazi, fanya kazi, ungali mchana. Tufanye kazi, tufanye kazi, sivyo tutaangamia. Jamani, mavuno kweli ni mengi, lakini wavuni wamesinzia. Amkeni, twendeni shambani, Bwana yu karibu. Fanya kazi, fanya kazi, ungali mchana. Tufanye kazi, tufanye kazi, sivyo tutaangamia. Fanya kazi, fanya kazi, ungali mchana. Tufanye kazi, tufanye kazi, sivyo tutaangamia. Roho nyingi zinaangamia, nasi twasema tunamjua Bwana. Tujihoji nafsi zetu kweli, kama tutayari. Fanya kazi, fanya kazi, ungali mchana. Fanya kazi, tufanye kazi, sivyo tutaangamia. Fanya kazi, fanya kazi, ungali mchana.
Njoni wote, njoni wote, njoni wote, kungali mchana. Njoni wote, njoni wote, njoni wote, sivyo tutaangamia. Njoni wote, njoni wote, njoni wote, kungali mchana. Njoni wote, njoni wote, njoni wote, sivyo tutaangamia.
Na msikilizaji, hao ni kina mama kutoka kule Mwenge ambao wametuletea huo wimbo mzuri, na hapa inatufanya tufikie dakika ya 31 tangu ilipotimu saa 5 kamili za asubuhi, na ni hakika tutazidi kubarikiwa kadri ambavyo utazidi kubaki na sisi kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania na Rock FM, na tutaendelea kukujuza mengine mengi mengi zaidi. Na huduma ambayo iko mbele yetu kwa sasa ni huduma ya ufunguzi ambayo tunaiendea, na kwa hivyo tutaendelea kubarikiwa kwa nyimbo kadhaa, na kupitia nyimbo hizo basi tutakuwa tukiyatafakari maneno ya Mungu kupitia watumishi wake mbalimbali. Na kina mama hawa Mwenge watatupatia wimbo tena, na mara baada ya hapo tutaendelea kukujuza mengine mengi mengi mazuri. Endelea kubarikiwa.
Washiriki mmoja mmoja katika kuleta roho kwa Yesu. Unangoja nini sasa wewe? Kujiunga katika mpango huu wa TMI. Unangoja nini sasa ndugu? Njoo ujiunge katika mpango huu wa TMI. Unangoja nini sasa wewe? Kujiunga katika mpango huu wa TMI. Unangoja nini sasa ndugu? Njoo ujiunge katika mpango huu wa TMI. Kristo ndani ya kila mshiriki ni kisima cha maji kinachobubujisha uzima wa milele. Utahukumiwa kama utafanya juhudi kuyagawa hayo maji ya uzima kwa wengine. Kristo ndani ya kila mshiriki ni kisima cha maji kinachobubujisha uzima wa milele. Utahukumiwa kama utafanya juhudi Hayo maji ya uzima kwa wengine. TMI, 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 TMI. Unangoja nini sasa wewe? Kujiunga katika mpango huu wa TMI. Unangoja nini sasa ndugu? Njoo ujiunge katika mpango huu wa TMI. Unangoja nini sasa wewe? Kujiunga katika mpango huu wa TMI. Unangoja nini sasa ndugu? Njoo ujiunge katika mpango huu wa TMI. TMI, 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 TMI. Wote tujihusishe na TMI.
Kwaya inayotoka kwa jukwani, kwaya ya idara ya huduma za wanawake ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge.
Chorale qui quitte là-bas, c'est une chorale c'est une chorale de Mwenge Dar es Salaam. C'est ce qui termine à chanter là-bas.
Adventist Ministries Choir from Mwenge is leaving the stage.
Kwa wale ambao wanahitaji kufuatilia matangazo haya kwa lugha ya Kifaransa, tutakuwa na huduma maalum, tunaomba tupate majina yao.
Ceux qui ont besoin d'être avec nous dans cette camp de la maman, nous sommes ici avec une translatrice de langue française.
French speakers, we need to have your name so that we may give you equipment so that you may follow properly.
Tuendelee kubarikiwa na huduma zinazoendelea katika jukwaa letu.
Nous nous sommes très très bénis avec ce programme qui est devant nous.
We are so much blessed in this program as we usher in a choir which will be singing now, right now, as we are waiting for official opening.
Sisi ndio nuru ya ulimwengu, wajumbe wa Mungu mkuu. Tumeitwa kutangaza habari ya ufalme wake Mungu, kuwafundisha na kuwafanya wanafunzi wake Yesu, kuwarejesha zizini mwake walopotea dhambini, kuwarejesha zizini mwake walopotea dhambini. Tumeumbwa kwa mfano wake na sura yake Mungu akatuweka ulimwenguni kwa makusudi yake, tuonyeshe tabia yake, tabia ya upendo, tuwe nuru kwa ulimwengu, kuangaza pendo lake.
Familia bora ya Mungu, ukuhani wa kifalme, twapaswa kuishi maisha safi sawa na utume wetu, kwa kupendana, kuwa wamoja, pia kuchukuliana, kuwatanguliza wengine walio na mahitaji, kuwatanguliza wengine walio na mahitaji. Tumeumbwa kwa mfano wake na sura yake Mungu, akatuweka ulimwenguni kwa makusudi yake. Tuonyeshe tabia yake, tabia ya upendo. Tuwe nuru kwa ulimwengu, kuangaza pendo lake. Tumeumbwa kwa mfano wake na sura yake Mungu, akatuweka ulimwenguni kwa makusudi yake. Tuonyeshe tabia yake, tabia ya upendo. Tuwe nuru kwa ulimwengu, kuangaza pendo lake. Tumeumbwa kwa mfano wake na sura yake Mungu, akatuweka ulimwenguni kwa makusudi yake. Tuonyeshe tabia yake, tabia ya upendo. Tuwe nuru kwa ulimwengu, kuangaza pendo lake. Tuwe nuru kwa ulimwengu, kuangaza pendo lake. Tuwe nuru kwa ulimwengu, kuangaza pendo lake.
Kwaya inayotoka katika jukwaa ni kwaya ya idara ya huduma za wanawake ya kanisa la Waadventista wa Sabato Singida.
Ce chorale qui quitte, c'est une chorale de Mama d'ici à Singida.
We're still waiting for our regional commissioner, who is going to open official the meetings. Now, it's before that, let's enjoy the singing.
Vita kazi wa Kristo Bwana awaita, kwani shamba ni kubwa, wavunaji si wengi. Vita kazi, tusimame, tutumike kazi.
Tutumike kazi. Nyosha kamba, hapa ndipo tuombe, ndipo uombe, tujitoe, tujitoe nafsi zetu.
Amen, amen. Les mamans qui terminent à chanter là-bas, c'est les mamans qui viennent de la République démocratique du Congo.
Kwaya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatoka katika jukwaa.
A choir from DRC Congo is leaving the stage right now.
Muda si mrefu tutakuwa tukipokea mgeni rasmi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa ufunguzi wa mikutano hii siku ya leo.
Shortly we will receive our guest of honor, the Regional Commissioner, Halima Dendego, will arrive.
Kutoka hapa tutakuwa tukiwajulisha tukio moja baada ya jingine kwa kadri ratiba yetu tunavyoipanga kulingana na yale ambayo yanatukabili siku ya leo.
The program is still on.
Kwa hiyo tunaendelea kusubiri na baada ya kupata taarifa rasmi tutawajulisha kila kitu kinachofuata, na hii kimbia kimbia inaonyesha kwamba muda si mrefu shughuli hii itafunguliwa rasmi.
Shortly, we will have official opening after the arrival of our guest of honor.
Ok. Nous sommes ici tout près des programmes qui entrent ici. C'est notre président de ce camp. Il est en train de quitter maintenant. Il est en train d'arriver dans notre église. Maintenant, il y a des programmes que nous sommes en train de suivre. Et c'est pourquoi soyez attentifs de regarder ce qui se passe.
Wakati tunaendelea kusubiri, tutakuwa na huduma ya uimbaji katika jukwaa letu,
We'll still go on with the singing programs as we are waiting for our guest of honor.
na muda si mrefu tutawajulisha ni kwa gani inapanda katika jukwaa.
Shortly, we'll let you know who is taking the stage.
Endeleeni kufurahia mandhari pamoja na programu mbalimbali zinazoendelea katika eneo hili la Ititi.
Enjoy the presence of God in this area.
Kwa wale ambao wanahitaji kufuatilia matangazo haya kwa lugha ya Kifaransa, tutawapatia equipment maalum kwa ajili ya kufuatilia matangazo haya.
Those French speakers will have special equipment so that they may pick directly from the speakers.
Ok, ceux qui ont besoin de regarder ces péchés ici, nous sommes ici avec.
Minister unto us before our guest of honor will take the stage.
So tuendelee kuvumilia tukisubiri uongozi wa kiserikali utakaokuja ku
Don't forget that chorus. Hey, leo nataka nimtambulishe kwenu rafiki yangu. Aje wataka kujua jina lake nani? Yeah. Hata ninapokosea anachukua udhaifu wangu. Ni mwingi wa rehema wala si mwepesi wa hasira. Yeah. Pendo lake linazidi hasira yake huyu rafiki yangu. Aje wataka kujua jina lake nani? Okay. Jina lake ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Yeye ni Alpha Omega, mwanzo na mwisho. Daddy, nakupenda sana Emmanuel wangu. Come on. Daddy, ukiniacha nitaumia sana Daddy. Daddy, mimi ni wako milele zote. Daddy, nakupenda sana Emmanuel wangu. Oh. Daddy, ukiniacha nitaumia sana Daddy. Daddy, mimi ni wako milele zote. Unajua daddy ni zaidi ya baba. Haleluya. Wangapi wanaamini daddy ni zaidi ya baba? Yes. Pendo lake linazidi hasira yake huyu rafiki yangu. Aje wataka kujua jina lake nani? Hey. Siku moja alikutana na mama moja Msamaria, akamwambia habari za maisha yake yote yote, na yule mama alotokwa na damu kwa miaka mingi, alipogusa vazi lake huyo alipona kabisa kabisa. Mwite leo atakusikia, akujibu na maombi yako. Ni mwingi wa rehema wala si mwepesi wa hasira. Daddy, nakupenda sana Emmanuel wangu. Come on. Daddy, ukiniacha nitaumia sana Daddy. Daddy, mimi ni wako milele zote. Imba wewe, nakupenda. Daddy, Daddy, ukiniacha nitaumia sana Daddy. Daddy, mimi ni wako milele zote. Sing again. Yes. Daddy, ukiniacha nitaumia sana. Daddy, Daddy, mimi ni wako milele zote. One more time. Daddy, Daddy, nakupenda sana Emmanuel wangu.
Daddy,
Daddy, ukiniacha nitaumia sana Daddy.
Daddy.
Daddy, mimi ni wako milele zote. Hallelujah.
Tonya is leaving the stage. Thank you for this Wonderful item.
Ngutonyi ndiye alikuwa mwimbaji anayetoka katika jukwaa na tumebarikiwa sana na wimbo wake Daddy.
We are still waiting for our local government leader.
Tunaendelea kusubiri kiongozi wa kiserikali.
And we are expecting our regional commissioner
Tunatarajia mkuu wa mkoa
who will address the meeting before our church leader
ambaye atafungua mikutano hii kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi wa mikutano hii, kiongozi wa division ya Afrika Mashariki na Kati.
Right now, Ella singers are coming to the stage for a song.
Waimbaji wa Iowa Singer ndio wanaopanda katika jukwaa kwa ajili ya kutupatia wimbo maalum. Ella Singer ni waimbaji kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama.
Ella singers are from Kahama Seventh-day Adventist Church.
Punde wakati mitambo inaendelea kuandaliwa, watatupatia wimbo maalum katika shamra shamra za sikukuu hizi za idara ya huduma za wanawake za division ya Afrika Mashariki na Kati.
As soon as our government leader arrives, we will sing national anthem before we continue.
Wimbo wa taifa utaimbwa wakati viongozi wa kiserikali wanaokuja kukaribisha mgeni rasmi watakapokuwa wamefika hapa, na taratibu zingine za kawaida za ufunguzi wa mikutano zitafanyika. Tunasubiri wimbo na endelea kufurahia kuwa mahali hapa.
Les mamans qui ont devant nous, c'est les mamans qui viennent de Kahama, et les chorales de Kahama, les mamans de Kahama. Et nous nous entendons, nous continuons toujours, toujours à entendre notre nouveau qui est en train d'arriver ici, le monsieur président de la province de Shinyanga. Nous sommes en train de lui entendre. Ok.
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Jihusishe, jihusishe, Duniani kwa kadiri ya matendo yake aliyofanya hapa duniani, yakiwa mema au mabaya. Yesu anakuja tena kumlipa kila mtu. Nitakwenda kwa kujihusisha, maana nimepewa agizo niwafikie watu wake, nikawafanye wanafunzi wake, wamwamini Yesu nao waokolewe. Nitakwenda kwa kujihusisha, maana nimepewa agizo niwafikie watu wake, nikawafanye wanafunzi wake, wamwamini Yesu nao waokolewe. Jihusishe, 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 Yesu anakuja tena. Jihusishe, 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 ndugu yangu, Yesu anakuja tena, anakuja na ujira kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake aliyofanya hapa duniani, kwa kadiri ya matendo yake aliyofanya hapa duniani, yakiwa mema au mabaya. Yesu anakuja tena kumlipa kila mtu. Nakusihi nawe ndugu yangu, jihusishe kikamilifu. Siku hiyo Yesu akirudi, naye aje aseme vema, heri mtu mwaminifu, ingia kwenye raha. Nakusihi nawe ndugu yangu, jihusishe kikamilifu. Siku hiyo Yesu akirudi, naye aje aseme vema, heri mtu mwaminifu, ingia kwenye raha. Jihusishe, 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 Yesu anakuja tena. Jihusishe, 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 ndugu yangu, Yesu anakuja tena, anakuja na ujira kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake aliyofanya hapa duniani, kwa kadiri ya matendo yake aliyofanya hapa duniani, yakiwa mema au mabaya. Yesu anakuja tena kumlipa kila mtu.
Thank you, Ella's Singers from Kahama, for that wonderful item.
Tunashukuru kwaya ya Ela Singa kutoka kanisa la Kahama na kwaya ya idara ya huduma za wanawake ya kanisa la Waadventista Sabato Tegeta kutoka jijini Dar es Salaam inapanda jukwani kwa ajili ya kutupatia wimbo maalum.
Tegeta Women Ministries Choir is now coming to the stage.
Nous vous remercions les mamans de Kahama qui se terminent à chanter. Et maintenant, c'est les mamans qui viennent de Dar es Salaam, les mamans de Mwenge Dar es Salaam qui est en train de chanter maintenant devant nous. Et plutôt, ce n'est pas Tegeta, c'est les Mwenge qui vient de Mwenge Dar es Salaam, plutôt, c'est pas Mwenge. Les mamans de Mwenge, moi je les aime beaucoup et c'est pourquoi toujours je parle Mwenge, Mwenge. Ce qui est devant nous, c'est les mamans qui viennent de Dar es Salaam, Tegeta, ce n'est pas de Mwenge. Merci beaucoup.
We are still looking forward on waiting for our local government leader, our regional commissioner, who will come and address us before the guest of honor from ECD will give us a keynote speech.
Tunaendelea kusubiri mgeni wa serikali, mkuu wa mkoa ambaye atakaribisha mgeni rasmi wa mikutano hii, mwenyekiti wa division ya Afrika Mashariki na Kati. Wakati tunaendelea kusubiri, basi tutakwenda kupokea huduma mbalimbali za uimbaji.
Enjoy singing programs.
Ok, nous continuons toujours à entendre notre monsieur, le président de la province d'ici à Singida. Nous sommes ensemble.
Siku moja Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea wakamuuliza, tuambie, nini dalili za kurudi kwako Yesu? Twaomba leo utuambie. Mtaona matetemeko, njaa na vita kila mahali, lakini mjue ule mwisho bado. Jiandae kumlaki. Mtaona matetemeko, njaa na vita kila mahali, lakini mjue ule mwisho bado. Jiandae kumlaki. Anakuja Bwana Yesu, kila jicho litamwona. Jiandae kumlaki, ni hakika anakuja. Anakuja Bwana Yesu, kila jicho litamwona. Jiandae kumlaki, ni hakika anakuja. Sasa ni wakati wa kufanya matengenezo, ndugu yangu, usirudi nyuma tena.
Songa mbele, tengeneza mambo yako yawe safi, huku ukimsubiri Yesu anaporudi kutuchukua. Muonapo mambo hayo, inueni macho juu, changamkeni, yu mlangoni, jiandae kumlaki. Muonapo mambo hayo, inueni macho juu, changamkeni, yu mlangoni, jiandae kumlaki.
AWR Tanzania na Rock FM. Ile shauku ya kumngoja mkuu wa mkoa sasa imekwisha kutimia na tayari Mheshimiwa Gondwe anasalimiana na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wamepata fursa ya kwenda kumpokea, na kwa utambulisho huo basi ni moja ya ishara tosha ya kwamba anasalimiana na viongozi wetu hawa wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na mara baada ya hapo Mheshimiwa Gondwe atapata fursa ya kusogea katika eneo la mkutano ambapo alikuwa akingojwa yeye ili kuendelea na taratibu za ukaribisho akiwa kama mwenyeji wa eneo ambalo mkutano huu unafanyika hapa Ititi Singida. Na mara baada ya kupata utambulisho huo ataongozana na mchungaji Magulilo Mwakalonge nyuma yake, ambaye amevalia shati la kitenge cha idara ya wanawake. Lakini pia pembeni yake ama kushoto kwa Gondwe yupo mchungaji Mpwani ambaye yeye ni mwenyekiti wa jimbo la Tanzania Rift Valley Field, ambayo kwa Kiswahili pengine unaweza kuliita jimbo la ukanda wa bonde la Ufa, na huyo naye ni mwenyeji kwa upande wa kikanisa. Kwa hivyo anaendelea kutambulisha viongozi wengine. Pembeni yake pia kunako mchungaji Erasto Nzumbi, yupo mchungaji Robinson Nkoko, yupo mchungaji Sikazwe, na hivi sasa anasalimiana na mchungaji Onesmo ambaye huyu ni katibu mkuu wa jimbo la South Nyanza kutokea kule jijini Mwanza. Lakini mara baada ya hapo anasalimiana pia na mhazini wa Western Tanzania Conference ambaye huyu ni Muze Malongoza, na hivi sasa anasalimiana pia na mchungaji Gitianga ambaye huyu yeye ni mlezi wa wanavyuo wote kwa eneo la Singida, akiwa kama mwenyeji pia kwa upande wa Singida hapa. Na hapo sasa anasalimiana na mchungaji Mandago ambaye pia naye ni miongoni mwa wachungaji ambao wanapatikana hapa hapa Singida, na akiongozana pia na mchungaji Magulilo Mwakalonge ambaye huyu ni katibu mkuu wa jimbo la Northern Tanzania Union Conference, na hivi sasa wanatembea kuelekea katika eneo la mkutano akiwa pamoja na mchungaji Mpwani, ambapo wataendelea kuendelea kwa utambulisho mwingine zaidi. Na mara baada ya hapo tutapata fursa sasa ya kwenda kusikia kwaya nzuri ambayo itaendelea kumtukuza Mungu. Na hivi sasa nivute pumzi ni kuruhusu kwenda kubarikiwa na nyimbo nzuri kutoka kwa waimbaji hawa. Endelea kubarikiwa na baki na sisi, na hii ndiyo mianzo makini na mizuri ya kutano hili la kina mama Singida. Mwaka 2024 utabaki kuwa mwaka wa kihistoria.
Taifa linawategemea wanawake, jitambueni. Wewe mwanamke usikae kumlaumu mume, jitambue, jiongeze, fanya kazi kwa bidii, uwalishe wavishe familia. Mwanamke jasiri ni mfano wa merikebu, nyumba yake haikosi.
Chumba cha maandalizi, na baada ya kuingia hapo Atasalimiana pia na mchungaji Mark Walwa Malekana, ambavyo hivi sasa anaendelea kumtambulisha pia mgeni wake ambaye ni mchungaji Godwin Lekundayo, ambaye huyu yeye ni mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, na ambaye alikuwa akimtambulisha ni mchungaji Mark Walwa Malekana kwa mchungaji Godwin Lekundayo, ambaye mchungaji Mark Walwa Malekana yeye ni mwenyekiti kwa jimbo la Northern Tanzania Union Conference. Na hivi sasa tutapata fursa ya kwenda kusikia utaratibu mwingine, lakini kwa taarifa ambazo tuko nazo chumba cha matangazo, zoezi ambalo litafuata ni mgeni rasmi kutia sahihi katika kitabu maalum ambacho kitabu hicho nacho kitabaki kama udhihirisho tosha ya kuwa Mheshimiwa Gondwe alipata fursa ya kutembelea katika kutano hili kubwa na makini ambalo kupitia hilo taifa la Tanzania, mataifa ya nje na Tanzania yamelishuhudia hilo. Endelea kubarikiwa msikilizaji na mtazamaji. Hivi sasa ninakuacha kwa wanakwaya, na mara baada ya hapo nitarejea kukujuza mengine mengi mazuri kwa kila hatua ambayo watakuwa wakipitia pamoja na mheshimiwa, alikadhalika pia viongozi wa kanisa langu la Waadventista wa Sabato Tanzania. Endelea kubaki na sisi na fanya kituo hiki kuwa nambari moja kwa matangazo, ukiwa unategea sikio Rock FM kutokea kule jijini Mbeya, alikadhalika pia AWR Tanzania popote pale Tanzania ulipo. Na asante wewe ambaye umeifanya Hope Channel Tanzania kuwa familia na wewe. Baki na sisi, matangazo moja kwa moja kutoka Ititi, Singida.
Wengi wetu leo mwanaume abaki kuwa kichwa, ndivyo yanavyosema maandiko. Wanawake tusishindwe kulisha familia zetu. Mumeo anakutegemea, tena anakujivunia. Wewe mwanamke usikae kumlaumu mume, jitambue, jiongeze, fanya kazi kwa bidii, uwalishe wavishe familia. Mwanamke jasiri ni mfano wa merikebu, nyumba yake haikosi chakula na akiba ya fedha. Taifa la wategemea, mcheni Mungu, familia hujivunia mama mwema. Wewe mwanamke usikae kumlaumu mume, jitambue, jiongeze, fanya kazi kwa bidii, uwalishe wavishe familia. Mwanamke jasiri ni mfano wa merikebu, nyumba yake haikosi chakula na akiba ya fedha. Taifa la wategemea, mcheni Mungu, familia hujivunia mama mwema. Wewe mwanamke usikae kumlaumu mume, jitambue, jiongeze, fanya kazi kwa bidii, uwalishe wavishe familia. Mwanamke jasiri ni mfano wa merikebu, nyumba yake haikosi chakula na akiba ya fedha. Taifa la wategemea, mcheni Mungu, familia hujivunia mama mwema.
Thank you very much.
Asante sana.
For those who are French speakers, kindly you will be given with the equipment so that for the interest of time, it may be easier.
Wale wanaofuatilia huduma za mikutano hii kwa lugha ya Kifaransa, tutawapatia vifaa maalum ili kuendelea kuokoa muda na programu zetu zote ziweze kwenda vizuri.
In Enjoy special item from NGBF.
Hii ni kwaya kutoka Nyanza Gold Belt Field, ukanda wa dhahabu.
Karibuni wote
Tanzania ititi,
Djibouti,
karibuni ititi,
Somalia,
karibuni ititi,
Eritrea,
karibuni ititi,
Uganda
karibuni ititi,
na Rwanda,
karibuni ititi,
Burundi,
karibuni ititi,
Sudani,
karibuni ititi,
Kongo na Kenya, Tanzania,
karibuni ititi, karibuni ititi,
Afrika yote,
karibuni ititi,
karibuni wote.
karibuni ititi.
Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora.
Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki.
Karibuni wote
Tanzania ititi,
Djibouti,
karibuni ititi,
Somalia,
karibuni ititi,
Eritrea,
karibuni ititi,
Uganda
karibuni ititi,
na Rwanda,
karibuni ititi,
Burundi,
karibuni ititi,
Sudani,
karibuni ititi,
Kongo
karibuni Karibuni ITT,
Karibuni wote.
Karibuni ITT. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki.
Amen. Amen. Amen.
Thank you, thank you. Thank you very much for that wonderful item.
Karibuni wote.
Tanzania ITT,
Djibouti,
karibuni ITT,
Somalia,
karibuni ITT,
Eritrea,
karibuni ITT,
Uganda
karibuni ITT,
na Rwanda,
karibuni ITT,
Burundi,
karibuni ITT,
Sudani,
karibuni ITT,
Kongo na Kenya, Tanzania,
karibuni ITT, karibuni ITT,
Afrika yote,
karibuni ITT,
karibuni wote.
karibuni ITT.
Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora.
Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki.
Wote.
Tanzania ititi.
Djibouti.
Karibuni ititi.
Somalia.
Karibuni ititi.
Eritrea.
Karibuni ititi.
Uganda.
Karibuni ititi.
Na Rwanda.
Karibuni ititi.
Burundi.
Karibuni ititi.
Sudani.
Karibuni ititi.
Kongo.
Karibuni ititi.
Kenya. Tanzania.
Karibuni ititi.
Afrika yote.
Karibuni ititi.
Karibuni wote.
Karibuni ititi. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu